Kwa muda kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Ezra Chiloba na bodi ya mamlaka hiyo kumeibua maswali si haba, wengi wakitaka kujua sababu za bodi hiyo kuchukua hatua hiyo bila kuweka wazi yaliyojiri. Hata hivyo, stakabadhi zilizochipuka zinaratibu matokeo ya mikutano kadhaa ambayo mwishowe yalimweka Chiloba na maafisa wengine katika mamlaka hiyo mashakani. Chemutai Goin anatupasha mengi.
Notisi kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya mawasiliano Mary Mungai iliyowasilishwa Jumatatu jioni ilitolewa kufuatia mkutano wa bodi uliofanyika Jumatatu hiyo, ambayo hatma ya mkurugenzi mkuu Ezra Chiloba iliamuliwa huku Christopher Wambua akiteuliwa kuwa kaimu mkurugenzi mkuu.
There were allegations of
Irregularities.
Irregularities within the mortgage scheme, and it's part of the oversight which the board has been working on. There are many other things.
Taarifa ambayo imeibua maswali mengi kuhusu ni yapi yaliyomfika Chiloba. Hata hivyo, stakabadhi zilizosambazwa katika mitandao ya kijamii zinaratibu uchunguzi uliokuwa ukiendeshwa kuhusiana na mradi wa ununuzi wa nyumba ya mkopo kwa wafanyikazi wa mamlaka hiyo. Imebainika kuwa mamlaka hiyo ilifanya uchunguzi kufuatia duru kuwa mradi huo wa ununuzi wa nyumba ulikuwa na dosari na kuwa huenda kuna fedha zilikuwa zimepotezwa. Uchunguzi huo ukimpata Chiloba na makosa kadhaa yakiwemo kufanya vitendo vya kujinufaisha, ambapo alijiidhinishia ununuzi wa nyumba bila kuruhusu uchunguzi wa kina kufanyika na kuwa alipokea mkopo wa shilingi milioni 25 ilhali ni yeye mwenyewe aliyekuwa muuzaji. Uchunguzi zaidi ukifichua kuwa fedha hizo zilitumwa kwa kampuni ya Kitale Hilmos Limited ambayo ilimilikiwa na Chiloba. Kando na hayo ni kuwa ardhi hiyo ilikuwa ya ekari 7, ilhali sheria ya kudhibiti mkopo huo iliruhusu tu ekari 1 kugharamiwa, na kwa hivyo mkopo huo wa milioni 25 ulikuwa zaidi ya shilingi milioni 16.72 zilizoruhusiwa. Kama mkurugenzi mkuu alipatikana na hatia ya kuidhinisha kuondoka kwa wafanyikazi bila kuchunguza madeni waliokuwa nayo wakati walikuwa wakiondoka, na hivyo basi kutishia kusababisha mamlaka hiyo kupoteza kadri ya shilingi milioni 29. Na si Chiloba tu ambaye aliyepatikana na hatia, wengine ni pamoja na mkurugenzi wa masuala ya wafanyikazi, mkurugenzi wa masuala ya sheria, mkurugenzi wa fedha na pia mkurugenzi wa ukaguzi wa fedha, ambao pia walipatwa na hatia ya kutotekeleza majukumu yao kikamilifu na kusababisha mamlaka hiyo kupoteza fedha. Kinachosubiriwa sasa ni kuona ikiwa hatua hii itamdhuru katibu wa baraza la mawaziri Mercy Wanjau, ambaye alihudumu awali kama mkurugenzi wa masuala ya sheria na ambaye ameratibiwa miongoni mwa wale ambao wamekosa kulipa mkopo huo kwa muda na wanadaiwa jumla ya shilingi milioni 28. Ezra Chiloba hajatoa msimamo wake kuhusu iwapo anapinga hatua ya bodi hiyo. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.
Na kwingineko ni kwamba waziri wa usalama